Katika kitabu cha Mathayo mlango wa 7 na mstari wa 7, Biblia inasema kwamba ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Lakini unaangalia kwamba unaona kwamba sio kila mtu ameomba na akapewa kile ambacho alikuwa anahitaji katika maisha yake. Ninazo sababu kadha wa kadha kwa nini mtu ameomba na akaomba sana lakini hapati. Kuna sababu mojawapo. Aya, number 1 ni kukosa imani katika kile ambacho unakiombea. Hiyo ni number 1. Biblia inasema kwamba pasipo imani hauwezi ukampendeza Mungu. Penginepo Biblia inasema kwamba imani isiyokuwa na matendo imekufa. Kwa hivyo imani bila matendo ama imani na pia kukosa imani na kukosa matendo katika hiyo imani ni chanzo ama number 1 ambacho kinaweza kufanya maombi yako yasijibiwe. Number 2 ni kwa sababu ya kukosa kufunga na kuomba. Kumbuka kwamba kuna kijana mmoja aliletwa na wazazi wake kwa wanafunzi wa Yesu. Kamwambia huyu kijana anaugua kifafa, muombee apone. Wale wanafunzi wakajaribu kumuombea, ikawa imeshindikana kabisa, yule kijana hawezi kupona. Lakini Yesu alipokuja akamuombea, yule kijana akapona ugonjwa wake wa kifafa. Baadaye wanafunzi wa Yesu akamfuata Yesu akamuuliza, kwa nini tumemwombea na hakupona, lakini wewe umemwombea na akapona? Yesu akawaambia mambo mengine hayawezekani pasipo kufunga na kuomba. Kuna mambo mazito katika maisha yako ambayo kama utafunga na uombe haiwezekani yakakuondokea, ama haiwezekani ukapata matokeo yenyewe. Kwa hivyo sababu ingine ambayo umeomba na hujapata ni kwa sababu haujafunga na ukaomba. Namba 3, sababu ingine ambayo inaweza ikakufanya uombe na ukose majibu ni kwa sababu ya tamaa. Biblia inasema kwamba mmeomba lakini hamjapewa kwa sababu mnataka kuvitumia kwa tamaa zenu. Kuna watu ambao Mungu akiangalia matokeo ya kile ambacho unakihitaji katika maombi yako utakitumia vibaya. Kwa hivyo Mungu anakanzu, anasema huyu mtu hata akiombaje, jamani mimi sitamjibu. Kwa maana anaona ukikipata hiki kitu utakitumia. Biblia inasema kwamba mnaomba ampewi kwa sababu mnataka kuvitumia kwa tamaa zenu. Hiyo ni sababu ya tatu. Sababu ya nne ni kwa sababu ya kukosa haki katika kile ambacho unakihitaji. Katika kitabu cha Yakobo mlango wa 5 mstari wa 16, Biblia inasema kwamba kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii. Kuwa mwenye haki ama lazima ukuwe na haki ya kile ambacho unakiombea. Uangalie kwamba uko na haki ya kupewa kile unahitaji. Kuna mtu ambaye anaomba kuwa na ndoa nzuri lakini mpango wa kando. Kuna mwingine anataka kuwa na magorofa, kuwa na utajiri, lakini Mungu akiangalia huyu mtu hatoi. Kwa hivyo hauna haki ya kupewa hiki kitu. Namba 5 ni kukosa bidii katika kile ambacho unakihitaji. Bidii ya kuomba, bidii ya kutafuta kile ambacho unakihitaji. Ukisoma pia katika hiyo kitabu cha Yakobo mlango wa 5 mstari wa 16, kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii. Ukumbuke kuna mwanamke mmoja alikuwa Mkanaani. Biblia inasema kwamba akawa akimuita Yesu akimwambia, Yesu, kuna mwanangu ambaye ako na magonjwa, kuja umuombee. Yesu akawa ndio anasikia lakini hataki kumjibu. Lakini yule mwanamke alipozidi kusisitiza, alipozidi, ndio Yesu akageuka akamwambia, chakula cha watoto hafai kupewa mbwa. Baadaye yule mwanamke akasisitiza akamwambia, hata mabaki ya watoto basi mbwa anaweza kupewa. Ndio Yesu akasema, imani kama hii sijawahi kuiona. Hapo ndio akasuluhisha ama shida ya yule mwanamke. Kwa maana yule mwanamke aliomba kwa bidii. Kukosa bidii ni sababu ingine ambayo inaweza kufanya maombi yako yakose kujibiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Aya, kuna sababu nyingine katika kitabu cha Warumi mlango wa 8 mstari wa 10 wa 26. Mimi nasema kwamba kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi ipasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuungua kusikoweza kutamkwa. Kwa hivyo kutokumuhusisha Roho Mtakatifu katika maombi yako ni sababu nyingine ambayo inaweza kufanya maombi yako yakose impact Katika maisha yako. Ujue kwamba Biblia inasema kwamba Mungu ni roho na wao wamwabudio inafaa wamwabudu ndani ya roho na kweli. Mungu akiwa roho, lazima connection yako ikuwepo kati ya roho wako na Roho Mtakatifu. Kwa maana Roho Mtakatifu ndiye ana connect roho yako na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo lazima uhusishe Roho Mtakatifu, kwa sababu Biblia inasema kwamba ndiye anajua kutuombea. Anajua kutuombea hata sisi hatujui kuomba, lakini Roho Mtakatifu anajua kutuombea. Saa zingine anatuombea kwa kuungua kusikoweza kutamkwa. Kwa hivyo kumhusisha Roho Mtakatifu wa Mungu, kuna vitu zingine ambazo zitakuja automatic. Lakini usipomhusisha Roho Mtakatifu, utakuwa unaongea maneno matupu, maneno yasiyokuwa na impact katika maisha. Kwa hivyo nimekueleza sababu kadha wa kadha ambazo zimefanya maombi yako kwa mara ama kwa wakati mrefu yakose kujibiwa. Najua hapo umejifunza jambo. Jaribu kufuatilia haya mambo na Mungu atakubariki. Amen.